Mtu kama mimi naenda kufanya nyumbani kwa sababu licha kwamba naenda kufanya nyumbani, lakini pia inakuwa ni mazingira magumu kupata hata hiyo sponsor au kupata wadhamini, japokuwa ni nyumbani ambako mtu mwingine anaona kweli hata huyu nyumbani kweli unaweza kuwa unamsikiliza. So tulifanya vile ili kuweza kuonesha kwamba next time tunapoomba support, tunapoomba media support, tunapoomba kampuni za vinywaji za mitandao ya simu zitusupport, umeelewa kwamba tuna vision ya kufanya vitu vikubwa. So tunatoa wito, sisi tunaendelea kufanya kazi kwa bidii, so we looking forward kwamba inshallah, au sio bwana, kama sio Moni Young Lunya, au sio bwana, au Country Wizzy, au sio bwana, au Young Dee, au sio bwana, tunaweza kuja kufanya vitu kama hivyo. Lakini all in all, shout out to Marioo kwa kitu kikubwa.
Okay, tumeona ukifanya collab na wanaoimba, yani wanaoimba kina Marioo, kina Jux. Magoma anaenda mjini sana. This year tarajie tena collab za design kama hizo?
Yeah, collaboration tunashirikiana na wasanii wengi sana na tuna wasanii wengi wazuri tumefanya nao kazi kuanzia sasa hadi wa zamani. So nafurahi kama umenotice kwamba tunashirikiana sana na wasanii kina Kusa pia tushafanya nao muda mrefu, Mabantu, umeelewa? So yeah, tunafanya fusion kwa sababu jua hip hop na R&B ni kitu ambacho kinaendana. Kwa hiyo mara nyingi ndio inaleta na imeleta impact kweli, streams umeona zinaongezeka na biashara imekuwa kubwa. So kwa mwaka huu pia tunaandaa vitu vizuri.
Okay. Watu wanao rap, wasanii wa kurap wengi wanakuwa wanajifananisha na Albert.
Yeah, man.
Wewe kusikia na unazungumziaje new generation kujifananisha na Albert?
Ujue inspiration ya watu wanaotangulia huwaga zinatu inspire, umeelewa? Mimi nampenda JMO na nimekuwa nikisema mara nyingi kwamba nafanya rap kwa sababu nilimsikiliza JMO akirap, nikanunua albamu yake ya kwanza. Umeelewa? Nilikuja baadaye nikasikiza kina AY, kina FA, kina Professor J, lakini JMO ni mtu ambaye amesababisha nimependa kurap, umeelewa? So pengine naweza nikasema labda mimi labda ni JMO wa kizazi hiki, na pengine sio kitu kibaya. Na mara nyingi nafikiri contradiction ya kuhusiana na Albert mara nyingi, may his soul rest in peace, au sio, ni kwamba ni kwa sababu brother tayari ametangulia, so inaweza kutokea kuna watu ambao pengine wanajisikia uchungu zaidi pengine na ile loss yake. Kwa unapotokea labda tu labda unajiita pengine inaweza kuleta contradiction, lakini sio kitu kibaya kusema kwamba labda wewe ni Tupac wa kizazi hiki. Kendrick alishasema yeye ni Tupac wa kwenye kizazi hiki, umeelewa? Nipsey alisema ni Tupac kwenye kizazi chake. Kwa hiyo ni au mtu mwingine kusema mimi ni Pele au kumjiita bwana mimi ni Messi, ni kutokana na ile unavyomuidolize mtu na vile vitu unavyofanya, umeelewa? So sio kitu kibaya kwenye rap.
Bro, namba zako hazidanganyi. Kila ngoma unaotoa ni ngoma kali.
Shukuru sana.
Naamini kwamba hata kutoa album tutaenda kusikiliza. Do you have any plan about it?
Shukuru sana. Ya sasa vitu kama hivyo unaona vina tu inspire. So hatutaki tu Malume anapotoa albamu iwe tu link kwenye bio asubuhi pale tupo Instagram au sio bana, tunataka kuangalau kufanya ku launch, kuita ndugu zetu waandishi, kuita media waweze kufikisha hizi habari ziweze kufika sehemu, umeelewa kwamba kuna vitu vinafanyika especially pia kwenye hip hop. Kwa hiyo mara nyingi hizi project tunatamani kuzifanya kwenye mazingira hayo ambao kutakuwa kuna kitu kikubwa kufanya hizi launch na vitu vingine. So tunaendelea kujifunza, tunaendelea kuhudhuria matukio ya wenzetu, au sio bwana?
Yeah.
Na kama tulivyozungumza kwa ajili ya masponsor na watu wazito, yeah, inawezekana kufanyika kwenye
Yeah. Sijawahi kuona au kusikia ngoma yako ukimdisi mtu. Kwenye hip hop watu wakidisiana na kuwa kinyamwezi.
yeah.
Wewe unazungumziaje kama wewe? Is fresh watu kumdisi mtu fulani?
Mimi mara nyingi sometimes naweza nika express feelings zangu, mtu mwingine akaona labda nimemdiss mtu nini, lakini with no reason. Unajua kwa sometimes kuna kitu fulani ukikiapproach kinaweza kika make sense, umeelewa, watu wakafurahia unapokuwa umekiapproach. Kwa hiyo kwangu mimi sijafikia hatua kwamba kutaka kumdiss mtu kwa sababu sijaona kwamba labda kuna kitu haijanikuta, pengine labda mtu labda amenikata, pengine sometimes naona focus zaidi kwenye muziki, kwenye kudeliver ujumbe zaidi, lakini pia naweza nikadeliver ujumbe nikiwa nimekudiss pia. Kwa hiyo yeah, ni inatokea, ni uweze kusema unapanga.
Moni, kwanza hongera sana, umepoa brother.
Asante.
Hongera sana. Lakini leo ni siku ambayo Marioo anazindua album na Marioo ni msanii ambaye amefanya vizuri sana kwa mwaka 2022.
Yeah. Yeah.
Ni sahihi Marioo kuwa kama solo artist au Marioo kumuona kwenye lebo?
Kwanza naomba nikuambie kitu kimoja kwenye the way music unavyoendelea. Umeelewa? Nafikiri Marioo kwa sasa hivi natarajia kumuona akiwa na lebo yake, akiwa na wasanii wake. Umeelewa, kwa level ambayo amefika kimuziki kwa ajili ya kupush vijana wenzie. Nafikiri na vijana wengi ambao wanamuomba msaada, Marioo tusaidie hiki na hiki, na ana uwezo wa anamiliki studio, ana uwezo wa kuwa na vijana wake. Kwa hiyo Nafikiri we looking forward kumuona Marioo akiwa na lebo yake na vijana wengi wanaosaidia, kwa sababu nafikiri is one of the top 5 artists ambaye amewahi kutokea kwenye Bongo Flava, kwenye level ya consistency ya kufanya kazi. Umeelewa? Top 5 artist kwenye Bongo Flava naweza kusema toka Bongo Flava imeanza, Marioo naweza nikamweka ndani. Umeelewa? Kwenye consistency yake kufanya kazi, ukubwa wa kazi zake na makubwa ambayo amefanya na ambayo ataendelea kufanya. So mimi namuona zaidi kwenye lebo yake akiwa na wasanii wake, sio kwenye lebo labda, umeelewa, ya labda kufanya, labda useme kwa sababu nahisi pia anafanya kazi na watu sahihi. Kwa hiyo muziki wake umefika duniani.
Halina ubishi kwamba Marioo ni namba moja kwa sasa Tanzania.
Kuhusiana na mchezo wa vita, unajua music ni kama mchezo wa war, mchezo wa vita, kila msanii anajiona namba moja, umeelewa? So mimi nikisema kwamba labda nane namba moja, nane namba moja, na of course nafikiri kwa album ya The Kid You Know na kwa consistency ya kazi inayofanyia, umeelewa? Anafanya vizuri, umeelewa? Kama nilivyozungumzia, nimezungumza top 5 of all time. Nafikiri hiyo ni level kubwa zaidi hata kutokuwa namba moja muda huu, kwa sababu unaweza kuwa na nyimbo namba moja muda huu, mwingine anaweza katoa nyimbo mwingine kesho na yenyewe ikawa namba moja, lakini consistency ya kuwa msanii mkubwa, kuingia kwenye ile discussion ya maGOAT, greatest of all time, umeelewa? Hicho ni kitu kingine. Kwa hiyo nafikiri baada ya miaka miwili mitatu mbeleni, Marioo akiendelea hivi hivi atakuwa mmoja wa wasanii wakubwa kuwahi kutokea Bongo.